Kwa kisirani hicho. Kisirani?
Bwana Ndengenya.
Wewe umekuja na mpira gani? Maana wewe unakuwaga na visirani mwanzo mwisho.
Sasa bwana Ndengenya, hebu angalia jinsi ulivyo. Umechakachaka yani mapombe mapombe unakunywa tu yani. Hebu angalia hivi umeacha hata hela nyumbani kweli wewe.
Hiyo haikuhusu.
Angalia ulivyo.
Wewe fuata mambo yako.
Harusi nini wewe, angalia unakunywa pombe, yani unanukia mavitu, angalia yani. Kisha kuchafuka chafuka angalia.
Hasa kama zinaniharibu, mbona wewe Bakari mwenyewe akuharibu afu hujui?
Baka wewe acha pombe. Baka wenyewe ni huo mchezaji huo.
Sisi tunajua mtaa mzima tunajua kwamba
Mtaa mzima gani? Mtaa mzima gani wanajua? Mtaa mzima gani wanajua?
wewe fuata nayo kuhusu. Mbona wewe umeachwa na mkeo kwa sababu ya Bakari Nondo Mwamnyeto? Sisi tunakuwa tunaongea mtaa mzima unajua kwamba umeachwa na mkeo kwa sababu kupiga Bakari Nondo Mwamnyeto.
Jesus is Lord.
Hajanikimbia kwa ajili ya mamnyeto unavyosema wewe. Mke wangu wewe kakimbia tu wewe.
Wewe unataka kutudanganya? Mkeo kakuacha kwa sababu wewe tabia zako unakwea sana mnazi kwa mkono mmoja. Tunajua mtaa wote huu.
Hizo habari tu za mjini za mtaani tu, achana na mimi wewe. Vipi wewe?
Nisikilize mbwa,
Wewe acha kunywa pombe, alafu unaniambia mambo gani hizo?
siachi pombe, labda nife ndo nitaacha pombe. Na kwa taarifa yako, mimi nakunywa pombe lakini nasimamisha nondo.
Yesu!
Ukiwa unapiga Bakari, tumia mtafute mtu mmoja anaitwa Faza Geti. Faza Geti ndo suluhisho la mambo yote.
Achana na mimi, acha pombe. Mamnyeto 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 ndo nani?
Piga ushono, unakwea mnazi kwa mkono mmoja, mfuate Faza Geti kwa kupe suluhisho la maisha yako. Mbwa.